Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoani Singida hii leo amefanya kikao na viongozi wa dini ya kamati mbalimbali katika mkoa wa Singida pamoja na kuongea na watendaji wa kata ndani ya manispaa, ambapo lengo la kikao hicho ilikuwa ni kujenga umoja na ulinzi shirikishi ili kuhakikisha amani ya mkoa wa Singida inaendelea kutawala. Mara baada ya kikao hicho, Kamanda Stella Mtabirwa akazungumza na vyombo vya habari kuhusiana na agizo lililotolewa hivi karibuni na waziri wa mambo ya ndani kuhusu wale ambao wanamiliki silaha aina bunduki kuhakikisha wanazipeleka katika vituo vya polisi vilivyo karibu kwa ajili ya kuweza kuzikabidhi zile ambazo zimekwisha muda wa matumizi, lakini wale ambao wanamiliki silaha hizo kinyume cha sheria. Mwesi TV Online imekuletea undani wa taarifa hiyo, kama hapa kamanda wa polisi anazungumza.
Kutokana na kikao ambacho tulikuwa tunaendelea nacho cha kuongea, ambapo ni utaratibu tumejiwekea kama mkoa wa Singida kuongea na viongozi wa dini, wenye viti wa serikali za mitaa, ili kuweza kupeana mikakati ya kuimarisha ulinzi na usalama katika mkoa wetu. Tumepeana mikakati mbalimbali na viongozi wa dini pamoja na viongozi wa mitaa, ikiwemo wenye viti wa serikali za mitaa. Pia kuna tangazo ambalo lilitolewa la kusalimisha silaha. Nitumie muda huu kutoa taarifa kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani ilitoa taarifa kwa vyombo vya habari kupitia tangazo la serikali namba 774 la tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu, tangazo ambalo lilitangaza msamaha wa kutoshtakiwa kwa wale wote wanaomiliki silaha kinyume na sheria. Tangazo hili lilitolewa na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani akiwasihi wananchi wote wanaomiliki silaha kinyume na sheria waweze kuzisalimisha silaha hizo kwenye vituo vya polisi kupitia viongozi wa serikali za mitaa, wenye viti wa serikali za mitaa, ambapo kwa kusalimisha kwao hawatoshtakiwa kwa kosa lolote lile. Kufuatia tangazo hilo, Jeshi la Polisi mkoa wa Singida linawaarifu wananchi wa mkoa huu kusalimisha silaha wanazozimiliki kinyume na sheria za umiliki wa silaha, ikiwa ni pamoja na wale ambao vibali vyao vya umiliki vimekwisha muda, wazisalimishe silaha hizo katika vituo vyetu vya polisi au katika ofisi za serikali za mitaa. Zoezi hili lilikwisha anza kuanzia tarehe 1 Novemba na linatarajiwa kuisha tarehe 30 mwezi huu. Zoezi hili kama ambavyo maelekezo yalitolewa na Mheshimiwa Waziri linatakiwa kuanza saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Kwa hiyo ninawasihi wananchi wote wa Singida ambao wanamiliki silaha kinyume na sheria au kinyume na taratibu, au wale ambao silaha zao wanazimiliki lakini muda wa kuzimiliki umekwisha, au walikuwa silaha zile zilikuwa zinamilikiwa na ndugu zao, kwa bahati mbaya ndugu zao wamefariki na wao silaha zile bado ziko nyumbani, waweze kuzisalimisha katika vituo vyetu vya polisi au katika ofisi za serikali za mitaa kuanzia muda huo wa saa 2 mpaka saa 10 jioni. Itakapopita muda ambao umetolewa huo wa tarehe 30 mwezi huu, itachukuliwa kwamba kuwa nazo wao ni kinyume na sheria na watashtakiwa. Kwa hiyo tunawaomba kupitia waandishi wa habari, wananchi wote ambao wanamiliki silaha hizi kinyume na taratibu waweze kuzisalimisha.